Da, bwana we. Nipe kwanza hiyo milioni 100. Una mitego wewe. Maini nikakasirika nikalia. Sijavutiwa na yeyote. Kama Saidi vile kamuua kaua. Kajiua yeye mwenyewe.
Pesa hiyo.
Jamani. Relationship status sasa hivi ni taken, lakini hata sielewi. Sijui nina mpenzi, sijui sina mpenzi, kwa sababu mpenzi mwenyewe haeleweki. Sasa nifanye nini? Nipo hapo katikati, nina mpenzi, sina mpenzi. Yaani niko hapo. Tafuta pesa. Mimi sipendi wanaume ambao wanategemea wanawake. Kwanza mimi hapa nilipo sijai kudate na mtu.
Single for life and bikra.
Kwa nini ananiuliza maswali haya? Mimi bikra kweli? Ah, mimi nimechoka bana. Ah.
Ya mwisho tumalize.
Basi kunipigia kura. Mtangazaji huyu.
Moja kati ya wanawake warembo katika game ya muziki Bongo Flava, ukimtazama ni Queen. Unaona uzuri wake kuanzia chini mpaka juu. Tuko na item hii kupitia EAST Africa TV, ana ngoma yake sasa hivi anakuambia jini gani. Diva Divana, mambo vipi?
Poa.
You're good.
Yeah.
You're so beautiful.
Thank you.
Umependeza.
Asante.
Unaona aibu ukisifiwa.
Mimi pia si ni msichana, nina haiba ya kike.
Video ya jini umechangamka, afu hapo unaona aibu.
Kuchangamka ni vibe. Nilikuwa na vibe. Kwa hapa vibe sijapata bado. Labda ukinipa vibe zaidi naweza nikawa nayo. Yeah.
Kwa uzuri wako sijategemea ngoma kama jini gani. Imekuwaje jini gani? Why jini gani?
Yaani mimi hapa uzuri wangu wa ubebi sanaa yangu. Ile ni sanaa ambayo nimeifanya. Ni jini gani, ni vitu ambavyo viko mtaani. Nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho mtaani watakisikia na watakipenda. Na ndio kitu ambacho kimekuwa. Watanzania wamependa na wamepokea na nimependa mapokezi yao. Yeah.
Why Dulla Makabila?
Dulla Makabila because he's a king of Singeli, alafu pia ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye Singeli, ni mwanamuziki ambaye ana tenzi, anatunga vizuri, ana mashairi mazuri, na ndio maana hata nikamshirikisha yeye kunisaidia kuandika. Yeah.
Kuna msanii mwingine yoyote ambaye amekuinspire ukafanya singeli? Maana tumeona wasanii wengi wa kike sasa wanakuja vizuri kwenye singeli, tumeona kina Hamisa, tumeona kina Menina. Nini, nani alikuvutia mpaka ukafanya singeli?
Sijavutiwa na yeyote katika Singeli. Mimi nimevutiwa na muziki wenyewe wa Singeli jinsi ulivyo. Inawezekana hata muziki yao iko included na hiyo muziki ambayo imenivutia. Mimi nimevutiwa na Singeli kwa ujumla. Kwa sababu mimi hapa ninapenda muziki wa mtaani. Nishawahi kufanyaga ngoma moja inaitwa Amezoea Utamu, ni za mtaani, lakini ilikuwa ni katika design fulani kama ya mipasho. Kwa hiyo nikataka kubadilika sababu nikaangalia, unajua ukitoa nyimbo lazima ufanye research, watu wanapenda nini mtaani. Nikagundua kwamba ile mipasho si sana kama Singeli. Kwa hiyo nikaangalia kwenye hela ambapo ipo. Mimi nafanya biashara. Muziki kwangu ni biashara ya.
Imekuja deal ya milioni 100 hapa mezani. Chagua uimbe ama uingie kwenye filamu, unaenda upande gani?
Da, bwana we. Nipe kwanza hiyo milioni 100. Una mitego wewe.
Unafanya vizuri sana kwenye filamu. Ulitegemea kwamba mapokezi yatakuwa kama hivi ambavyo jinsi?
Mitego, lakini muziki siwezi kuacha.
Siwezi.
Siwezi.
Kwa muziki na filamu, muziki namba moja.
Yaani muziki, filamu vyote navipenda.
Kipi ambacho una kiusu?
Siachi muziki, siachi. Hiyo milioni 100 kama unanipa nipe, kama huwezi nipe hata 50 ndugu yangu, it's okay.
Tukate video.
Vya miguu sawa.
Nimeona kwenye Instagram umeposti kwamba umekuwa nominated katika Zikomo Awards Zambia, eh?
Yeah.
Na ni tuzo za nini, pengine uelezee watu pengine wafuate.
Na Zikomo Awards ni tuzo ambazo ziko South Africa na Zambia, na zina ni mashabiki au watu, ni people's choice. Nyinyi mnachagua nani ashiriki katika tuzo. Kwa mimi ni moja ya mtu ambaye wamevotiwa sana mimi kushiriki katika tuzo, na ninashiriki katika categories tatu. Nashiriki kwenye category moja ya kwanza ni Best Solo Artist of the Year, Best Supporting Actor of the Year, Media Personality. Kuvaa mnaniona kwenye movie, mnaniona Best Solo Artist, mimi ninavyojitegemea kwenye mziki wangu mnaona. Kwa hiyo ni nyinyi kunipigia kura, lakini pia ni kufanya hii tuzo irudi nyumbani, kuleta heshima Tanzania. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Hivi karibuni kulikuwa kuna comment ile ya Babu Tale bungeni kuhusiana na mirabaha, akatolea mfano Lulu Diva, akasema mganga akapewa pesa kidogo, Lulu Diva nyingi. Nataka kujua ilikugusa vipi, yani ulipokeaje pokeaje?
Haijanigusa chochote comment ya mheshimiwa. Mimi ninachofahamu ni kwamba mheshimiwa alikuwa na lengo zuri sana kwa ajili ya kutetea sanaa na tasnia, lakini labda uwasilishaji, uelewa wa watu na vitu kama hivyo vimeweza kuleta vitu hasi katika masikio ya watu. Hata mimi nilipokipokea mara ya kwanza nikakasirika, nikalia, lakini sasa hivi nimeweza kukaa na kuisikiza nikaielewa. Kwa ni kitu kizuri ambacho amekiwasilisha, na naomba ambao wanahusika waweze kuifuatilia na waweze kufanya ufuatiliaji ili tuweze kupata manufaa kupitia hiyo mirabaha. Yeah. Mimi naamini kama nimepata 550,000 mbeleni nitapata zaidi.
Ulifanya nini 550,000?
Hiyo 550,000. Ilikuwa 550,000, ilikuwa zaidi ya 550,000 na nimefanyia, mimi siwezi kusema nimefanyia nini, nimefanyia vitu ambavyo vinahusiana na mambo yangu ya kazi, muziki, vitu kama hivyo. Mimi hela naweza nikapata leo nikaifanyia hiki, nikafanyia hiki, inatokana na kazi yangu, muda huo nahitaji hela kwa ajili ya nini. Yeah.
Unahisi kwa nini watu wanachukia urafiki wako kati ya wewe na Masepetu mkiwa karibu wewe na Wema, kwa nini watu wanachukia unahisi?
Sasa mimi sijui, wao ni wao. Sasa inabidi tuwaulize kwa nini nyinyi mnachukia, kwa sababu we are just a friend, we are friends hivyo. Kwa mimi sielewi. Wanachukia kwa upande wangu, wanachukia kwa upande Wema, sijui. Ila mimi she's my friend. Na afu kitu kizuri lazima kiwe kina matatizo. Kiwe kuna watu lazima wana, yaani ukijiona ni mzuri afu upate misukosuko yoyote una kasoro mahali, ila hawakuambii. Kwa hata mimi pia nachukulia in a positive. Mimi ni mtu ambaye nachukulia kila kitu positive. Yaani hata ukiniambia sikupendi, sawa.
Relationship status sasa hivi single au taken?
Jamani, relationship status sasa hivi ni taken, lakini hata sielewi. Sijui nina mpenzi, sijui sina mpenzi, kwa sababu mpenzi mwenyewe haeleweki. Sasa nifanye nini? Nipo hapo katikati, nina mpenzi, sina mpenzi, yaani niko hapo.
Ukimwangalia unaiona ndoa?
Ndoa sioni. Ndugu yangu, ndoa sioni, sikudanganya chochote. Sioni ndoa, sioni mtoto. Tuko tu. Siku zinaenda.
Hauna mtoto?
Sina. Natamani mtoto.
Ndio natamani. Labda future yako labda baada ya miaka mingapi kuwa na familia hivyo watoto?
Hata nikilala nikiamka kesho nikipata mtoto mimi kwangu ni neema. Na pia nikikosa sitolalamika wala kumkufuru Mungu.
Kiingia sasa hivi watoto.
Sijai kutoa mimba maisha yangu yote, Mungu ananishuhudia.
Pengine unahitaji mahusiano ya aina gani?
Nahitaji mahusiano ambayo tutasikilizana, sacrifice, ujitolee kama Saidi vile, kamuua kaua, kajiua yeye mwenyewe.
Pesa hiyo.
Pesa lazima ndugu yangu, pesa ndo kila kitu. Tutanuniana nyumbani kumbe hela hamna, ndo maana. Lakini hela inafanya hata tabasamu linafunguka, unatabasamu unafanya nini? Tafuta pesa. Mimi sipendi wanaume ambao wanategemea wanawake. Mimi yani mwanaume kama una plan na mimi alafu unanipenda, alafu huwezi hata kujitafutia hela yako, huwezi kunisaidia mimi naenda saluni. Haya baby, mimi sipendi hizo. Baby naenda saluni. Haya baby ukirudi niambie. Naenda saluni sina, mimi naenda kulipia kule. Haya baby na njaa. Haya baby basi jitahidi ule. Haya baby kuna mahali nataka niende hata vacation. Sawa, ukishaenda huko utaniambia unaenda sehemu gani ili nijue. Sasa ujue ni nani, mwandishi wa habari au ni nani? Mimi sipendi mahusiano ya design hiyo. Mimi sipendi mwanaume ambaye hawezi kukaa katika nafasi yake kama mwanaume, anakaa tu eti hey, mimi sasa ni mwanamke wake. Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo. Mimi ni ua, limwagiliwe. Na wanaume wote, na hivi nikiongea hivi kuna watu itawauma kwa sababu wao hawawezi kutunza wanawake, wanataka mambo ya mselele. Sasa mimi sitaki, ndio niko hivyo. Nakwambieni kwamba jamani, kama huwezi kunitunza basi sitaki.
Ndio maana tukawapiga chini mabraza meno wote wale nyuma.
Sina hata blaza mimi ambayo nishadate naye. Kwanza mimi hapa nilipo sijai kudate na mtu.
Single for life and bikra.
Huyu kwa nini anachukua video, anachukua interview muda mrefu? Nimechoka. Maswali mengi sana. Kwa nini ananiuliza maswali haya? Mimi bikra kweli?
Mimi nimechoka bana.
Ya mwisho tumalize.
Basi kunipigia kura. Nipigieni kura jamani. Nichukue. Nipigie kura, nipigie kura na msiache kuangalia video yangu mpya ya Jini Gani, link on my bio. Nawapenda sana, asanteni sana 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 huyu mtangazaji huyu.